Tushafika wote.
Endelea.
Karibuni sana. Mimi kwa wale ambao hawakunisikia, mimi naitwa Danford, ni mhifadhi katika makumbusho haya ya Majimaji, na makumbusho haya ni moja kati ya tawi la makumbusho ya taifa na yalianzishwa tangu mwaka 1000. Wajibika ni wanakijiji wenyewe ambao walikuwa wanatoka katika maeneo ya Nandete na katika vijiji jirani. Sasa watu walichoshwa na unyanyasaji na kufanya kazi kwa muda mrefu, kulipwa kipato kidogo, lakini pia kulazimishwa kulipa kodi nje ya kile ambacho wenyewe wanaweza. Kwa hiyo wakaona mbona tunaishi maisha hili moja alizika watu 66 na ndio kaburi pekee Tanzania iliyozika watu wengi zaidi. Kwa hiyo katika historia yetu hili ni kaburi la kihistoria pia. Kwa hiyo lipo hapa ambalo linawakilisha hao mashujaa vita Majimaji, na hata Lindi kuna makaburi, lakini hili ndio ambalo lilizika watu wengi zaidi. Na lile kaburi la Chief Songea ambaye baadaye jina la mji huu kubadilishwa kutoka Ndonde kuitwa Songea. Kwa hiyo tunasema tunakuja Songea, lakini kabla ya hapo ilikuwa haitwi Songea, ilikuwa inafahamika kama Ndonde Village, yani mji wa Ndonde. Songea baada ya kufa na maajabu yake ndio baadaye ikaja kubadilishwa ikaitwa Songea. Ndiye alikuwa mwenye mamlaka kuu katika eneo lake, haingiliwi kiutawala wala kisheria na kitaratibu na kiongozi wa aina yoyote. Kwa hiyo huyu ndio alikuwa kama rais. Alafu tuzungumzie rais kwa sasa hivi ndio amiri jeshi mkuu. Nduna ndio Songea ndiye alikuwa kama mkuu wa majeshi, ambaye ndio operation zote za kijeshi anaziendesha yeye. Yeye ndio anafahamu nini kifanyike ili mradi kuweza kupingana na wale ambao ni maadui. Kwa hiyo sana mpaka kuhakikisha wanavyovitaka vinatokea. Lakini kipindi cha vita ya Majimaji, silaha ambazo zilitumika sana ni mikuki, vinjenje, mundu, lakini pia mishale ilitumika baadaye, baada ya kuona kwamba mkuki sio rahisi kumpata mtu ambaye yupo mbali, lakini pia matumizi yake ni mpaka mtu awe karibu au umvizie. Lakini hii walikuwa wanaweza kutumia hata mtu akiwa mbali. Unaweza ukajificha kwenye mapango na sehemu ambayo mtu hawezi kukuona na ukarusha ukaenda mbali zaidi. Na walikuwa wanaweka sumu kutoka kwenye mimea au wanyama. Ukiweka sumu humu, hata mtu akikupiga, hata ukikuchanja tu, usipokuchoma, kukuchanja tu, sumu ile ikisambaa basi unakuwa huna mwendo. Kwa hiyo hata kile kipindi ambacho wenzetu wana silaha za moto, wengi wanajiuliza sasa mkuki, bunduki ilikuwaje? Kuna mzungu kweli ambaye alikuwa anakufa au mkoloni? Walikuja kugundua matumizi ya mishale ndio rahisi zaidi, na walikuwa wanaweka sumu. Kwa hiyo na wenzetu walikuwa wawindaji, walengaji sana. Kuona lazima wakupate. Kwa hiyo kugusa na sumu ile ikisambaa basi inakuwa imemaliza. Na baadhi ya vitu mbalimbali vilikuwa vinatumika ikiwemo mitego ya kuvulia samaki, mgono, moja kati ya mitego ambayo imetumika sana, au wengine wanaita madema. Kwa hiyo ukiweka chambo humu sana sana kwenye mito, unatumbukiza kwenye mto, samaki wanaingia kufuata chambo, lakini kutoka inakuwa hawezi. Kama ile mitego ya panya ya zamani kwa jinsi ambavyo imeundwa. Lakini kwa historia ya mkoa huu pia, Tanzania tuna mikoa mingi, lakini kila mkoa unajishughulisha na shughuli mbalimbali. Tukizungumzia wenzetu wa Dar es Salaam unasema